Shoga yangu, hicho nini?
Dawa yangu hii inatumika kulainisha ngozi, shoga yangu. Sasa kinachokushangaza kipi? Hujawahi kuona hivi vitu?
Ningeona nisingekuuliza.
Ah,
Utanisaidia mimi basi kunilainisha ngozi.
vingine havilainishiki kaji. Sio kila kitu lazima ukiguse.
Kikote, habari yako?
Ah, safi mambo shemeji.
Poa. Samahani. Hapa nimetoka kwa Nukta huko nyumbani kwake. Sikumkuta, lakini wakati nageuza kuna mtu nimekutana naye ameniambia uko naye wewe.
Bwana sio pambe, kiukweli bwana Nukta nilikuwa naye hapa hapa bustanini hapa. Na sio muda mrefu kachomoka, kaelekea huko bondeni. Na hisi atakuwa kijiweni.
Unajua saizi unaweza ukanitafutia ugonjwa ambao mimi ukanisababisha kufa. Jambo hili naongea na wewe kiutaratibu siku zote, lakini unashindwa kunielewa. Ni kwa nini wewe mtoto? Hivi uko sawa kweli? Hivi wewe unakosa hata kujiwazisha hata jambo moja kwa mbele kijana katusaidia vitu gani hapa nyumbani? Binti gani wewe unashindwa kuwa na utu? Maisha yetu hapa nyumbani unajua kabisa yule ndio alikuwa kila kitu. Tunakula kupitia yeye. Leo unataka kunitia aibu kama hiyo? Wewe unanipenda kweli mimi mamako? Yaani kiustaarabu naongea na wewe taratibu na kuelekeza maisha yakoje hili lile, lakini bado uelewi. Wewe uko sawa hicho kichwa chako? Unataka niweke mimi wapi? Unataka niweje mimi? Unataka mwanaume wa namna gani ambao sasa ukajua wewe ukakaa naye pale ukawa naye sawa? Unaletea vijitu vingine hata vieleweki hapa.
Ah, basi sawa, ngoja mimi nifuate. Vipi lakini bustani yako inaendeleaje?
Yaani shemeji wewe acha tu. Yaani ya Mungu mengi. Yaani ile bustani makao unatamani mpaka niache. Kwa sababu kila nikiweka mbegu, yaani kuku utazama anacheza butterfly, wanaparua mule, mbuzi wanapita humo humo. Yaani
Kwa hiyo hata mboga ya kula hamna.
Yaani mule labda ukoteze ukoteze mafungu matatu mawili unaweza kidogo ukajisevia. Lakini sasa hivi mboga mule ya mchongo kiufupi.
Unajua ndugu yangu, saizi yapaswa ubadilike sana, kwa sababu umri wako uko tofauti na mambo unayoyafanya. Lakini la pili, kwa nini unang'ang'ania kitu ambacho sio sahihi kwako? Unang'ang'ania mwanamke ambayo sio sahihi kwako. Hivi hapa kijijini tuna wanawake wangapi? Unamng'ang'ania mwanamke mmoja hali ya kuwa hakuna chochote unachokipata. Kwa hiyo mimi cha kukushauri, wewe ni kijana na hapa kijijini katika vijana wote wewe umewazidi umri, lakini matendo yako yamekuwa ni ya kitoto sana, tofauti na hao vijana ambao tunawazungumzia.
Wewe hivi Mungu naye amejua kuniweza. Kanipa mtoto mmoja ni wewe tu, lakini bado unanipa shida. Tunashindwa kuelewana. Sasa nishawasiliana na shangazi yako. Atakuja huku kesho kuangalia mashamba yake, utamalizana na yeye. Kwa sababu unaonekana wewe unashindwa kunielewa. Labda pengine una mama yako ambaye amekuzaa wewe utamsikia, labda sio mimi. Mpumbavu kabisa wewe. Unataka kunitengenezea mimi matatizo ya ajabu ajabu hapa nyumbani. Kwa nini? Sasa nasema hivi, leo naongea na wewe kwa mara ya mwisho. Sitaki tena kurudia hilo jambo. Mwanaume kukuoa wewe ni yule na si mtu mwingine. Jinga mmoja wewe. Yaani mimi najiona kabisa sina uhai, naweza nikafa muda wowote. Umezidi kunichanganya wewe mtoto. Sasa mimi nitakufa, baki wewe hapa nyumbani. Na yule kijana watu utatafuta vya kumlipa wewe, kwa sababu mimi sina cha kumlipa. Mtoto sio kwa hata na huruma wewe.
Hivi ni kipi ambacho wewe kimekuvutia kwa yule binti Loveness? Mwanamke ambaye mwenyewe hana maadili mazuri katika mavazi yake. Kijijini kwetu hapa kuna wanawake wazuri na wana maadili mazuri katika mavazi yao.
Mimi shehe, mimi ninajua aliyekaja kulopoka haya Mazanza. Yaani Mazanza ndo amekuja mimi kunichoma kwako, kukushitakia, kukueleza yote yanayo nkaendelea. Unajua shehe, mimi nikueleze kitu kilicho nkawepo. Usitaze. Swala la mahusiano ni swala la mtu binafsi. Na ndio maana mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wanawake hawa wanne alioa. Sijui umenielewa?
Ndio.
Sasa yule kama ni kiongozi wetu wa dini aliyekatutangulia, kwa nini alioa wanawake wanne? Kwa sababu yeye ndo alikuwa anaangalia Kwamba mtu fulani ana sifa fulani, yeye ndo anataka. Kwa hiyo mimi kumfuata Loveness, mimi mwenyewe ndo ninajua nilichokamfuatia. Sijui mnielewa? Kama alivyokafanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwamba mimi Loveness vigezo vyake ninavijua mimi na masharti. Mimi ndo ninaelewa. Lakini alichokakifanya Mazanza, yeye angija tu kukuelekeza. Bwana Kamevunda siku hizi aje msikitini. Ujenzi wa msikiti yeye afiki kushikashika hata tofali kukamula kamula. Sasa yeye anageuza maneno, ana reverse. Ana university, anakuja kwako anazungumza, anaanza kulopoka, Kamevunda tuzima ovyo. Kamevunda sijui anafuata Loveness. Sijui Kamevunda kufanyeje. Sasa ndio inavyokawaga.
Basi sawa, ngoja mimi nimwahi kwanza Nukta.
Ah, shemeji huyo. Hehe. Mama Nukta. Wakubwa wanafaidi. Na mimi lazima nioe mwaka huu. Mwaka huu nakazana kuuza mboga, yani nitatembea kama chizi na dishi langu mtaani, mboga mboga. Na mimi lazima nioe. Wewe kila siku nanukiwa moshi bwana wewe. Ah.
Mganga, mimi nimekuja tena. Dawa ulionipa nilifanya kama ulivyonielekeza. Nimeeleza yote yaliyokuwa ndani ya moyo wangu. Ila niliokuwa nimeeleza yote hamna kazi. Love amenichomolea, amenikatalia kata kata.
Ila unakumbuka siku ile kabla sijakupa ile dawa nilikwambia nini?
Mimi nakumbuka uliniambia hii dawa baada ya kugea itakuwa ikusaidie. Mimi nikakwambia fanya njia yoyote ile ili mradi mimi niwe na love kwenye mahusiano.
Nilikwambia kwamba yule binti na wewe nyota zenu haziendani. Yule binti nyota yake ipo juu, wewe nyota yako ipo chini. Sasa leo unakuja unaniambia sijui umenipa dawa, dawa haijafaa. Mimi nilikupa ile dawa ili nikulizishe tu. Lakini nilitambua ile dawa ninayokupa haiwezi kufanya kazi kwa yule binti.
Mganga, mimi sasa sihitaji chochote tena kutoka kwako. Sasa ninachohitaji mimi hela yangu.
Ni mara ngapi unamfuata huyu mwanamke, lakini hakuna chochote anachokujibu zaidi ya kujipa maumivu tu. Mimi nilikupa kama ushauri, nikaamua ndugu yangu bora nikuite nikupe ushauri huu, maana saizi unakuwa kama mtu mmoja anaitwa Silaji. Ni mtu wa kupenda penda sana, hali ya kuwa hana mafanikio.
Yaani usichokijua labda usitaze mimi nikuelekeze, wewe usitaze ati. Usitaze mwanaume, usitaze ati mwanamke. Usitaze mimi nikueleze kitu kimoja. Kilicho nkawevo, unajua swala la mahusiano. Sawa? Mimi swala la kumpenda Loveness ni mimi mwenyewe. Kwa sababu wanawake wa kijijini hapa si hatari kwa afya yetu. Yaani mwanamke unakuta unamchukua hivi unamuoa kwenye ndani ya ndoa. Unapata unga kilo moja, unga hautoshi kilo moja. Mwanamke anakula unga kilo moja peke yake. Yaani robo tatu mwanamke anakula peke yake, unga robo tatu nani mpaka kilo moja.
Nipe hela yangu, maana hela nilikopa kwa Chesco. Ivy League. Nataka nikamrudishie hela yake, naomba hela yangu.
Nisikize nikwambie. Nilishakwambia ya kwamba mimi nafanya kazi lakini kwamba ninayomfanyia kazi afanyaje? Hiyo kazi haiwezi kwenda. Wewe umeforce leo unakuja unataka hela gani? Eh? Mimi siwezi kukupa hela. Hela gani unataka wewe?
Basi sawa. Ionekana tu mimi umenidhulumu. Nimepigwa. Maana mimi naona mimi kijijini hapa ni mtu wa kupigwa pigwa.
Pesa yako shilingi ngapi? Hem, njoo.
Samahani Loveness, nimekuja bila taarifa. Sina imani kama ni furaha kwako, ila kwangu nahisi ni furaha kwa sababu nimekuona kwenu. Loveness, sina jipya la kuzungumza zaidi ya kuzungumzia upendo wangu kwako, na inawezekana kwa sasa ukashindwa kuelewa maana halisi ya hiki ambacho mimi nimesimamia. Ile ikitokea ukanipa nafasi, utajua nini maana ya hiki ambacho kinafanya leo nikusumbue. Loveness, jaribu kupokea hisia zangu.
Huyo mwanamke sio kuishi naye ndani. Lakini hao wanawake wa mjini hao zetu wana maintain kuparalyze, kwa sababu unakuta mtu ana maintain andazi lile moja, andazi hili moja la shilingi 100 lile, mtu anakula chipande chile na chai, akisha kala kile basi ametizika, ameshiba mpaka kesho saa 6. Wanawake zetu sasa hao huko vijijini hao, asubuhi ugali na dagaa, nusu ugali ameupiga peke yake. Sasa she kidini, mtu kama unaleta ndani ya nyumba kunakuwa na sala kweli? Utafutaji wenyewe ulivyokuwa mgumu saa hizi.
Ina maana kwa takwimu ukipiga hesabu haraka haraka kilo 8 zinaisha siku 2. Umenielewa? Kwa hiyo ukipigwa takwimu hapo unakuta kilo 8 siku 2 zinaisha. Sasa hiyo ndoa au mmeweka kambi mna shooting mambo ya nani, masuala ya Bongo Movie?
Sasa mambo haya hata Chesko ataona kama mimi kidogo wa maana.
Ya nenda. Sasa nikwambie, siku nyingine ukishaambiwa kitu hakiwezekani ujue hakiwezekani. Yaani nimekuonea huruma hivyo jinsi ulivyo, lakini kwa mtu mwingine nisingempa. Na tunavyoishi mimi na wewe nimekuonea huruma sana kukurudishia hiyo hela. Nenda. Ukishaambiwa kitu hakiwezekani ujue hakiwezekani. Pumbavu zako.
Fanya maamuzi yaliyo sahihi. Inawezekana kuja kwa siku za neema mbele. Lakini pia kuna kitu ambacho nahisi unasahau. Loveness. Uzuri wako uliokuwa nao usikufanye ukashinda kufanya maamuzi sahihi. Uzuri wako, muonekano wako, pasipo na matunzo hakuna kitu. Lazima umpate mtu kama Jegwa. Ana uwezo wa kukuhudumia, kukufanya ukaishi kwenye njia sahihi na kuonekana mtu miongoni mwa watu. Loveness, subutu kunielewa basi.
Mimi nimekuelewa, si ndio hilo alilokuja kukwambia?
Na hilo hilo.
Sawa, mimi nitashukuru sana. Mazanza takwenda huko huko nyumbani. Mimi ninashukuru sana kwa ushauri wako. Kwa sababu mimi ninachokakifanya, kwa sababu hata kama Loveness ningefanikisha kumpata, mimi ninatangaza ndoa, ninaoa kijijini hapa. Watu wanakuja kuleta zawadi pale. Ndio tunaenda kwenye kaswida zetu sasa zi. Pokea zawadi ya mama, maharusi mukaishi kwenu salama. Maharusi pokea zawadi ya babu, maharusi mukisomezana kitabu. Mielewa? Hao wasiopenda siku hiyo watakuwepo pale. Mimi nashukuru shehe wangu. Una baya. Hai, si ndio hilo?
Hilo tu lila kwangu.
Mazanza tutakutana nyumbani. Sawa shehe.
Nakupenda.
Umemaliza?
Moyo ushampenda ye na yeye kashapenda kwingine, huyo mwingine na mwingine anaipenda. Tatizo sio mie, moyo unauma, na mishampenda kweli. Oh mama oh, oh baby oh, oh mama oh, oh baby oh. Siku ikipita sijamona nakonda, siku nzima ntasonona vidonda. Siku ikipita sijamona ndakonda, siku nzima ndasonona vidonda. Rangi udongo wa Maka na marashi ya Madina, mwenye rafuzi ya Kichina. Loveness, shida unapendwa na wengi. Loveness, unatumiza wengi. Loveness, shida unapendwa na wengi. Loveness, matajiri masikini. Loveness, moyo ushampenda ye na yeye kashapenda kwingine, huyo mwingine na mwingine anaipenda. Tatizo sio mie, moyo unauma, na mishampenda kweli. Oh mama oh, oh baby oh, oh mama oh, oh baby oh.
Loveness,